Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa George Helahela, natokea gazeti la Mwananchi. Mimi nitakutoa kidogo nje ya mkoa wa Arusha. Ndani ya miezi yako 6 ya ukuu wa mkoa wa Arusha kumeibuka na tuhuma mbalimbali juu yako katika upande wa kisiasa, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu amekushutumu waziwazi zaidi ya mara moja kwamba uliongoza kikosi cha kumshambulia kwa risasi Septemba 7, 2017 pale Area D jijini Dodoma. Upi msimamo wako kujua hili?
Moja, napongeza sana serikali yetu kwa kutupa uhuru wa kutoa mawazo, na mawazo yanatokana na uelewa wa mtu. Kaka yangu Tundu Lissu nimemsikia hata mimi na nimeendelea kumsikia, lakini kwa hali alionayo siwezi kumshangaa, na ninafarijika kwamba ameniona ninafaa kumsaidia kujenga keria yake ya siasa kwenye taifa letu. Unajua, ukifika hatua unatajwa na makamu mwenyekiti kwa tuhuma nzito kama hizo, tena mwanasheria bingwa ambaye anajua milango yote ya kona za mahakama ndani ya nchi na nje ya nchi, nilitarajia kwamba angeshaongoza kutoa au kufungua kesi mahakamani. Lakini naweza kusema mambo matatu ya haraka haraka. Moja, kwenye historia ya siasa ya upinzani, Tundu Lissu ndio mwanasiasa pekee aliyekiumiza chama cha Chadema na kufuta rekodi ya kuwa na wawakilishi wengi bungeni. La kwanza. La pili, Tundu Lissu wa Tanzania wengi hawajui, lakini nikisema haya mnaweza mkahisi najigamba, lakini mtafuteni Dr. Slaa atakuwa shahidi yangu, mtafuteni kaka yangu Mbowe atakuwa shahidi yangu. Tundu Lissu kisiasa ni mchanga kwangu. Vikao ambavyo mimi nimeanza kuhendo mwaka 2010, yeye tulikuwa tumemwacha nje kwa sababu tuliona anaweza akatoa tafsiri za vikao. Na vikao hivyo nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nakaa Dr. Slaa na Mbowe 2010. Kwa hiyo alikuwa hana hata sifa ya kujoin vikao vyetu. Na sifa yake ilikuwa ni moja tu, kwamba anaweza akasema lolote bila kujua limetokea wapi na lina madhara gani, ili mradi amesema tu. La tatu, najua hali anayopitia kwenye chama chake cha Chadema ni sio hali nzuri kidogo, ni hali mbaya, na wale anaowaunga mkono wamedondoka. Kwa hiyo anapambana namna ya kujishikiza mahala. Sasa kaona sehemu pekee ya kujishikiza ni kwa Makonda, na mimi sitaki kumjibu kwa sababu nikimjibu nitamuaibisha kaka yangu. Halina ukweli hata kidogo, halina ukweli hata kidogo. Watu wa Clouds wakirudi nyuma wakatafuta kumbukumbu watakumbuka hata siku tukio linatokea, mimi nilikuwa Dar es Salaam, uwanja wa Mnazi Mmoja, tulikuwa na kampeni ya matibabu ambayo tulikuwa tunafanya matibabu bure kama tulivyofanya hapa katika viwanja vyetu vya Arusha. Kwa hata sehemu ya tukio sikuwepo. Na kwa sababu kuna uhuru wa habari, mtu anachukua tu picha, hii picha ya hoteli fulani, alifanya tukio akakimbilia pale. Hivi kweli serikali ina mpango wa kufanya jambo hilo? Ikamtumia Makonda ambaye hajawahi kwenda hata Mgambo. Na kwa jinsi mnavyofahamu Tundu Lissu awe na ushahidi kweli, mpaka leo hii anapiga kelele tu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba najua hali anayopitia kakaangu Tundu Lissu na nisingependa kuhangaika kujibishana naye, na kwa sababu nikimjibu, ya kama sasa hivi wewe umeniuliza na kwa sababu nimetoa uhuru huo, hapa nimempa kitu cha kusema kwenye siasa. Sasa nafikiri kidogo nilichompatia kinatosha, lakini angelikuwa na ushahidi wa tuhuma. Na naomba niseme mnielewe vizuri. Hakuna rais anayeweza kutoa maelekezo na kuunda kikosi kilicho nyuma ya vikosi vyake halali kufanya mambo ya uhalifu. Hayupo rais wa namna hiyo. Na nimesikia mambo mengi sana watu wanamsingizia marehemu Magufuli. He was a good man. Na alikuwa na mapenzi makubwa na taifa lake. Na ukishaona mwanasiasa amefika hatua anabaki kupambana na marehemu, Yaani unashindwa kuelewa mila yake ni ipi, sio dini yake ni ipi, uelewi. Amebaki kushutumu marehemu. Mimi ushauri pekee ambao ningeweza kusema hata nyinyi kwenye wanahabari, mjitahidi sana kuangalia mtu mnayemhoji yuko kwenye wakati gani. Na kwa kuwa alisemea Dodoma, nitegemea mumuombe angalau apite pale Mirembe waweze kucheki kama yuko sawa au matukio yanaweza kukupata ukaathirika hata kisaikolojia. Kwa hiyo unahitaji msaada kidogo.